Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Siku ya leo tarehe 20 ya mwezi wa 3 2025, media nzima ya Wasafi ikishirikiana na record label ya WCB Wasafi iliandaa iftari ambayo imefanyika pale The Superdome Masaki. Wasanii wengi mbalimbali wameonekana kuitikia wito na kushiriki katika swala hili bwana, kama tunavyojua mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi tumekwisha zoea wasanii wengi mbalimbali basi wanafanya ibada hii ya kufuturisha. Sasa Wasafi kupitia CEO msanii Diamond Platnumz basi wameandaa iftari hii na wamealikwa watu mbalimbali, lakini pia wasanii mbalimbali ikiwemo msanii Zuchu, D-Voice na wasanii wengine wa record label ya WCB basi wameonekana kusogea katika eneo la tukio. Sasa swala kubwa ambalo limeshangaza sana watu wengi basi ni baada tu ya msanii Zuchu kuingia katika ukumbi wa The Superdome pale Masaki akiwa peke yake. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwa nini Zuchu ameingia katika ukumbi akiwa peke yake. Tumekwisha zoea tunapomuona Zuchu basi upande wa pembeni tunamuona msanii Diamond Platnumz. Hapo nyuma kidogo kulikuwa na tetesi nyingi sana na tulishuhudia mtangazaji Alia aliwahi kuongelea swala hili kuwa Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz basi mahusiano yao kwa sasa hivi hayapo sawa kabisa, lakini pia hawajaamua tu kuyaweka kwenye mitandao ya kijamii kuwa wawili hawa wameachana. Inavyosemekana ni kwamba Diamond pamoja na Zuchu hawapo pamoja, na tunaweza kuona kupitia uthibitisho wa video hii ikimuonesha msanii Zuchu akiingia katika ukumbi wa The Superdome pale Masaki akiwa peke yake. Wasanii wengi mbalimbali wameonekana kujitokeza katika kupata iftari hii ambayo imeandaliwa na Wasafi, lakini pia kitu ambacho kimewashangaza sana watu wengi ni hiki cha Zuchu kuingia katika ukumbi akiwa peke yake, maana tumekwisha zoea basi panapokuwa na Zuchu basi upande wa pembeni lazima tutamuona msanii Diamond Platnumz. Tunaweza kusema zile tetesi ambazo tulikuwa tukizisikia kwamba bibie Zuchu ameachwa na msanii Diamond Platnumz basi ni za kweli kabisa. Sasa tujajua msanii Diamond Platnumz atapata mwanamke wa namna gani. Ukiangalia Zuchu bana, tunaweza kusema ni mwanamke ambaye haijawahi kutokea. Ukiangalia ni mwanamke wa pekee ambaye amemvumilia sana msanii Diamond Platnumz kwa kipindi chote hicho ambacho ameishi naye, basi tunaweza kusema Zuchu ni mwanamke wa shoka, amevumilia mambo mengi lakini yeye swala lake lilikuwa ni moja tu, ndoa kwa msanii Diamond. Lakini Diamond ni kama vile yeye binafsi hajajipanga bado na wala hajataka kuingia kwenye swala zima la ndoa. Unaambiwa msanii Diamond yupo tayari basi atakuachana na Zuchu, lakini sio kumuoa. Ni kitu gani ambacho kinamzuia msanii Diamond Platnumz kumuoa mtoto wa Kizanzibari kama Zuchu, au ni kitu gani ambacho kinamfanya msanii Diamond Platnumz ashindwe kuoa? Kwenye swala zima la pesa hatuwezi kulipigia kwa sababu Diamond ni msanii ambaye anamiliki pesa nyingi sana. Ukiangalia nguo za gharama lakini pia vitu vingi sana vya gharama ambavyo huwa anavifanya, basi hatuwezi kusema kuwa swala la pesa limekuwa gumu kwa upande wake. Tunaweza kusema ni maamuzi tu yeye binafsi hajaamua kuhitaji kumuoa Zuchu, au tunaweza kusema msanii Diamond hana mapenzi ya dhati kwa Zuchu. Kwa namna yeyote ile basi tunaweza kufikiria vyovyote, lakini ukweli wanaujua wawili hawa. Zuchu anajua ni kwa nini Diamond Platnumz swala la ndoa limekuwa ni gumu sana kwa upande wake, lakini pia msanii Diamond ndiye ambaye anaijua siri hiyo ni nini ambacho kinamsababisha mpaka leo hii hajamuoa mrembo Zuchu. Hii video imezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi kujiuliza kwa nini Zuchu ameingia katika ukumbi wa The Superdome peke yake bila kuwa na msanii Diamond Platnumz. Huenda wawili hawa basi wameachana na kila mmoja anafata mishe zake. Sio kawaida kwa Zuchu kuingia akiwa peke yake tu na mabodyguard kama nini. Tumekisha zoea upande wa pili anakuwa msanii Diamond Platnumz ili mradi tu kuendelea kunogesha penzi lao. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri wawili hawa wameachana au wameamua tu siku ya leo waje kivingine? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, ama ciao.